Mimi ni chairman, lakini sasa mimi nataka kuchangia kwa mic kidogo. Hii ni nafasi yangu na ukuwe makini kunisikiza. Jambo la kwanza ni kwa serikali ya Kenya. Mimi kitu naweza zungumzia ni moja. William Ruto ni president wa Kenya. Kama anataka hii nchi isiungue, asituputu kukamata viongozi wangapi? Watatu. Na number warning. Asituputu kukamata viongozi wangapi? Watatu. Wa kwanza ni mheshimiwa anaitwa Riggy G, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wa pili ni kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Wa tatu ni mheshimiwa anaitwa Frederick Okengo Matiang'i. Na kama William Ruto atajaribu kukamata hawa jamaa, Kenya itawaka, na hii ujumbe utume kwa vyombo vya habari. Kenya itawaka, na hiyo siku ndio Kenya kila mtu atapewa haki yake. Hao viongozi watatu waheshimu sana. Hakuna mwanaume atatoa pesa yake kwa mfuko halipe wa Kenya kaunti 27 waandamane eti waende kuchoma police station, na yeye ni kiongozi na saa kwa hiyo idara amejua shida ya polisi ni nini. Kwa hivyo namwambia Mheshimiwa Rais asijaribu kucheza na viongozi watatu katika nchi ya Kenya. Akiguza hao viongozi ajue sasa maroho yale mbaya ambayo iko katikati yetu itafufuka. Kama mimi Mkisii nitakufa. Mimi kitu ya kwanza, mimi sina pesa kwa banki, sina pesa kwa M-Pesa na sina simu. Ni mimi na Mungu. Nikikufa haina shida. Lakini namwambia Mheshimiwa William Ruto, akisika Frederick Okengo Matiang'i, akisika Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, ajue hiyo ndio siku Kenya itaisha. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa Mheshimiwa Rais. Na umtumie sahi. Nafasi ni yako. Msikuwa mnaogopa DC ama nini? Hapo ndio maroho itaamuka.
Wabunge wenzangu, habari zenu.
Wewe nani?
Nafikiri juzi tuliongea hii mada, juzi tuliongea hapa.
Wewe nikikata Matiang'i nasikia damu yangu imechemka bwana.
Wajua kuna tofauti ya maandamano.
We, tena. Ai, we.
Wajua kuna tofauti ya maandamano na maombolezi.
Nani?
Na juzi nafikiri tuliongea hilo jambo kuhusu kuandamana na maombolezi na tukasikizana kwamba watu wanaenda kuomboleza, hawaendi kwa maandamano. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikumbushe watu. Oe, tafadhali nyamazeni.
Wewe endelea, endelea, wewe endelea, pandisha sauti yako juu.
Unaona? Anapandisha. Wajua Kenya, kuna mwenzangu ako hapa sema Kenya hatujakomaa kisiasa na hatujachagua kiongozi na hatuna kiongozi. Kwa sababu sisi tunapelekwa na upepo, tunapelekwa na ukabila. Leo tunalaumu Ruto kwa sababu Ruto amesaliti watu wengi. Na Kenya kama alivyokuwa akisema Rigathi Gachagua mara ya kwanza, alikuwa na msemo wake akisema Kenya ni kampuni ya mtu. Kenya ni ya kampuni ya watu wawili. Na hiki ndicho Kenya ni ya shares. Na nafikiri hiki ndio kinaendelea. Tuko hapa kila siku, tuko hapa kwenye mjadala. Lakini hata mwaka ujao akiwa rais mwingine bado tutakuwa hapa hapa kwa sababu wanaopeleka viongozi Kenya ni matajiri. Na matajiri wakishaingiza kiongozi pale wanataka wamfanye puppet. Wanampeleka anavyotaka, na wakati akikataa ndio tunakuta mambo kama haya. Leo sisi tunataka Matiang'i, tunataka Kalonzo na huyu mwingine amemtaja, sijui nani, sijui nani huyo. Yani upepo unaovuma sasa hii ni Kalonzo, Matiang'i na huyu jamaa mwingine. Ngoja nakupa mfano, nisikize, nakupa mfano. Hawa watu watawekwa na matajiri wa Kenya. Watafanya bidii, watamtoa huyu. Watawekwa na matajiri ya Kenya na watasaini mkataba wa matajiri, hawatasaini mkataba wako na mimi. Kesho akishaingia kwenye mamlaka amemeza ndoana, sasa anaambiwa ni tukupeleke unavyotaka, usipelekwe na raia, kwa sababu sisi tulitumia mabilioni ya pesa tukakuweka hapo. Suluhisho Kenya ni moja. Kenya ichukuliwe na mwanajeshi. Hiyo ndio suluhisho peke yake. Ndio raia atapata haki yake. Lakini kama Kenya itachukuliwa na mwanasiasa kesho, mwanasiasa anadaiwa lazima walipe wao mapapeti wake walionanio, kwa sababu Ruto inabidi alipe. Akikataa atashikwa shingoni, na unaona Gachagua ashamtema, ashaunda grupu nyingine ya kumtoa, waeke mtu wao mwingine. Kesho tunalia hapa hapa bado. Kwa sababu Ruto alikataa tax, akasema mpaka Wakikuyu walipe tax. Kina Uhuru Kenyatta familia walipe tax, kina Wanjigi walipe tax. Lakini alipowagusa na alikuwa amehead neno huko nyuma hata wagusa, unaona nimekuja mbi kama hili.
Na wimbi kama hili tunaliunda tena hapa hapa, hatujalitafutia suluhisho. Lakini mimi kivyangu naona solution mwanajeshi achukue Kenya, kwa sababu mwanajeshi akichukua hadaiwi, atafanya kila Mkenya. Lakini Ruto ameingia, anadaiwa. Kesho Kalonzo anaingia, atadaiwa. Sasa tutapiga kelele kila siku. Ni maoni yangu, niwache utaongea. Angalia Ibrahim, angalia mfano moja, Ibrahim Traore alipoingia, alipochukua uongozi nani Burkina Faso. Nafikiri wale wenye simu za kwenye internet wanaona yule bwana ambavyo amekuwa back na wakomunisti na nchi anaipeleka vizuri, hana deni na mtu. Kwa sababu hajaambiwa wewe ingia hapo, ukiingia sisi hajaambiwa yeye. Ameingia kijeshi, hajui, hana ukabila, anafanya kila moja. Lakini kesho akiingia Kalonzo, akiingia Matiang'i, utasikia promotion zote zikina nani? Ni za Wakamba. Utasikia promotion zote kina nani? Ni kina Matiang'i. Kama leo unaona promotion za juu kina nani? Ni Wanandi na Wasomali. Wengi ndio wanapata hizo promotion. Sisi tuko kando. Wale wanaopanga sahi kuchukua nchi, wewe una jamaa yako uko ndani. Ali hapo nani? Matiang'i atapeleka watu wake. Kalonzo, Wakenya wengine watafanywa nani? Kwa sababu kuna West Pokot, kuna Mombasa, hawa wengine ambao hawana fungu lao pale. Nani atawafanyia? Kwa hivyo lazima tuwe na fikra za kuwa tunatia uongozi. Hatutii uongozi kwa sababu kuna mtu ameubak. Hata raia wenyewe waweza fanya revolution bila hata viongozi ambao wako kwenye serikali. Revolution wakaweka kiongozi ambao wanamtaka na wakafanyia wanataka, kuliko wako ambao wananunuliwa na matajiri wanaokuwa pale na bado wanakuja tubania katika section za makazi, kwa sababu katika serikali kazi ziko nyingi, lakini utaangalia kabla yako nani, wewe ni fulani, waingia hawa wengine watu wao ni kina nani? Kwa sababu haya maandamano yote yanakuja kwa sababu ya nini? Ni nakula wengi ndio hawapati hizi chance, ndio kuona maandamano yote yako. Na sisi tusimlaumu Ruto siku zote, kwa sababu ndio yuko jikoni, tusimlaumu. Wewe uliyemchagua mbunge wako umejaribu kumtia pressure kule kwenu. Wewe uliyemchagua mbunge, kwa sababu sote tumechagua bunge na wabunge wana represent watu wengi walio wengi, watu wa maeneo wengi. Kwa nini wale wabunge wakubali wafanywe wajinga? Kama ni kwa watu wachukie watu kwanza, hawa wabunge tungewapiga wakija huku kwetu. Hao ndio wafaa kupigwa, kwa sababu ndio wanapitisha hizo neno zote zinazopita. Hao ndio wanapitisha hao. Ndio maana Ruto, kwa sababu kama wabunge leo watakataa wakae bunge waseme sisi hatuna haja na Ruto wote, Ruto atakaa pale. Katika sheria ya Kenya wabunge wavote wote kwa of no confidence, wavote leo, Ruto atakaa pale. Sasa hii haitusaidii kumwambia Ruto must go. Sisi tunatakiwa tuwe na akili ya kuwa tutamtoaje Ruto. Tusimtoe Ruto, tumtoe huyu mbunge ambaye alikataa kwenda vote no of confidence kule na akapandisha hiyo kitu. Huyu ndo akupiga huku mtaani. Huyu ndo akupiga huyu, si Ruto. Kwa sababu Ruto peke yake haezi akapeleka Kenya nzima. Ina maana kuna watu ambao wamewatumia ambao ndio wanapeleka, ndio wanamsikiza yeye, lakini wale wakikataa, ha? Wanauliwa. Sasa ina maana hata sisi wenyewe tukienda tutanuliwa. Asanteni. Kama madamu society ya kununuana, hata ukienda utanunuliwa. Asante.
Basi mimi nataka niseme kitu moja kwa huyu mbunge. Mi nasema hivi, kitu ya kwanza, huyu jamaa huyu amesema kwamba huyu ameongea tu vizuri, akasema shida si Ruto, shida ni hapa ground. Wakati tunaposema Gen Z, Gen Z wanataka nini? Ni nini Gen Z wenye wanataka? Na njia gani Gen Z watasema mambo yao kwa njia vizuri, wapewe chenye wanataka. Ukishika saa hii kijana Gen Z hapa wa miaka 21 hata hana ID, hana chochote, hana hata kura. Na tukienda kupiga kura next 2027, Gen Z hawatapiga kura. Usiniambia kwamba 6 million Gen Z watatoka kupiga kura. Kwa sababu gani? Gen Z watatumiwa kama goons, wataambiwa wakimbie kwa mabarabara, yani they have nothing. Hata hawana kitu, hata hawajui kuhusu kura nini. Sasa ile kitu yenye mimi nasema ni kwamba hii serikali ya Ruto, in fact kama kuna watu wenye wanafanya Ruto akae kwa kiti ni hawa vijana wa Gen Z. Ya pili mimi nasema kitu moja. Mumesema kwamba siasa ya Kenya sasa Gen Z hawajakuwa fueled na wanasiasa. Kuna mtu wakati wa siasa ile nini, ile maandamano ya ile ya siku ile ya kurecheck. Kalonzo alikuja parliament ka nini? Alikuja maandamano, hakukuja. Ile kitu yenye anafanya saa hizi ni kuonyesha kwamba anataka kusimamia hawa Gen Z ambao hata mtoto wake hajai kufa. Hakuna mwanasiasa hapo mtoto wake amekufa. Sasa ile kitu mimi nasema hivi, juzi tuliona Gen Z huko Nairobi. Hakuna Gen Z alikuwa pale. Wale ni wanasiasa walikuwa wana vijana walikuwa wametolea huko sijui Githurai, pale Kitengela, wakuja wafanya maandamano pale CBD. Pale CBD si kila biashara ulikuwa unaenda unaharibu.
Watu pale wanasiasa nini? Biashara mingi pale ni ya Wakikuyu. Na Wakikuyu, shida ya Mkikuyu ni Mkikuyu mwenzake. Kitu ya kwanza, mimi nikiwa na biashara ya Mkikuyu na wewe uko na biashara yako, utarealize ya kwamba kama supermarket ni mbili, watu goons watakuja kufahamia yako na wanawacha yangu. Yo, umeelewa hiyo? So hii ni mambo yenye tunasema Mount Kenya, wachana na siasa ya Mkenya, wanajuana wao wenyewe. Hatuwezi sema Gen Z wa Rift Valley anafikiria atasema na Gen Z wa Mombasa na Gen Z wa Kisumu. Hapana. Hao wote tunawajua na tunawajua na ni mandugu zetu. Hata mimi niko na Gen Z yenye alienda maandamano. Lakini maandamano ya Gen Z wenye walikuwa huko kwetu, walikuwa wanasema wao wa Gen Z wenye walikufa Nairobi wafanye nini? Hiyo kitu isiaifanyika siku nyingine, si ndio? Lakini wao masikia Eldoret huko kwetu kuna nini ilibomolewa? Kuna police station ilichomwa. So maandamano ilikuwa inafanyika juu ya nini? Huko kwetu hakuna mwanasiasa alipeana pesa. Let me tell you. Hapa Mombasa kuna mtu alipewa pesa andamane? Hakuna. That's why hakuna mtu alitoka kwenda kuibaiba vitu za watu. Lakini huko Nyeri ulikuwa unaambiwa shika 2000 uende upore ile duka.
Acha
Hakuna kitu, tulia, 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 tulia.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, nakuuliza swali.
Kulingana na vile mimi najua. Tuliza. Huko Kisii, tulia, huko Kisii.
Mheshimiwa, nakuuliza swali.
Tutuize huko Kisii. Hakuna maandamano huko Kisii.
Nakuuliza swali mheshimiwa, ukiwa kwa media.
Niulize.
Na sio kama kamera inaniona nikikuuliza, lakini mheshimiwa, usituletee propaganda.
Haina shida, wewe uliza tu. Sawa sawa.
Kama
Sawa, sema uliza.
William Ruto amefika mwisho, huwezi mtetea peke yako.
Sawa sawa.
Eldoret ilionekana na watu wako na marungu.
Yes.
Nataka uzungumzie hiyo kitu. Wakakimbiza watu walikuwa wanaandamana.
Very good.
Hiyo ni kitu ya kwanza nakwambia. Kitu ya pili, Bomet na Kericho tuliona wheelbarrow ya William Ruto ikiangushwa chini.
Very good kabisa.
Nataka unijibu, hao waliangusha wheelbarrow chini ni goons ama ni nini?
Very good. But
Kama Ruto amefika mwisho, hakuna njia ya kutetea William Ruto katika nchi ya Kenya bwana.
so acha nikujibu, umeniuliza Kericho. Katika pale Kericho tuliona Kericho ile bango imetolewa. Ile bango ilitolewa yenye maandiko Excellency. Si ndio? Ilitolewa chini na wakaandamana, si ndio? Kuna mahali ulisikia duka imeporwa Kericho ama Eldoret? Watu ambao walikuja wakaambia watu Eldoret mtoke, ni watu ambao wako na biashara zao. Ulisikia maziwa iliibiwa huko? Let me tell you.
Umekubaliana na mimi kwamba Rift Valley kulikuwa na maandamano.
Tulia. Kulikuwa na maandamano, lakini si kwamba ati maandamano ya kuharibu vitu za watu. Hiyo sio maandamano.
Sasa ninyi mko kwa mjadala ama ni
Okay, wacha nimalize nikisema hivi. Wacha nimalize nikisema hivi. Okay. Wacha nimalize nikisema hivi. Maandamano ilifanyika Mlima Kenya. Tusikize. Maandamano ilifanyika Mlima Kenya. Na hiyo maandamano tunataka tusikie Gachagua akisema, alikuwa amesema msiguse mlima. Akaambia watu wake mtoke leze hiyo siku muandamane, si ndio? Akasema msiguse watu wangu. Sasa tunataka hao wenye wameenda hasara huko Mlima Kenya. Juu Mlima Kenya ndio wameenda hasara zaidi kwa hii maandamano. Aende kwa sasa kwa hao wanabiashara, tuone kama atawasaidia hawa Wakikuyu wenzake wenye wao walisema.
Mheshimiwa, swali ya mwisho. Swali ya mwisho mheshimiwa.
Hiyo si ukabila, that is real. Ya mwisho.
Swali ya mwisho, wewe tulia. Swali ya mwisho. Kuna madai umetoa hapa. Unafaa ukamatwe wewe. Eti Central Kenya watu walikuwa wanapewa 2000 wanaenda maandamano.
Kwanza
Tulia, hiyo ni kitu umetoa kwa mdomo yako.
kwa mdomo yangu.
Ya pili, umetoa madai kwamba Wakikuyu ndio ambao wameathirika zaidi.
Zaidi kabisa.
Nataka kukuhakikishia hivi, Wakikuyu sio masikini. Hiyo ni kitu ya kwanza nakwambia.
Hiyo sio, hiyo usinipee uone, usinitishie, hiyo ni kama kunitishia. Hiyo ni kama intimidation. Hiyo kitu anasema, hata tulisikia jana kwa bunge, watu wakisema kuna gari ilikuwa inatembea Kitengela ikipea watu pesa. Walisema ama hapana? Junet Mohamed alisema ama hapana? Sasa hiyo kitu alisema ama hakusema? Tusidanganyane, hii si maandamano. Hii ni kujaribu kuu. Na hiyo kitu haiwezekani. Asanteni sana.
Sanda, sanda, sanda mheshimiwa.
Bado sisi tuna masitikiko makubwa. Bado nikikumbuka ile lugha na matamshi ya Murkomen kusema Mkenya juzi asikae karibu na police station wakiwa watu wawili, ukisonga karibu na mlango upigwe risasi uwawe. Huo msemo bado unarudia tena mara ya pili kwa Wakenya, munisikie na munielewe vizuri kabisa.
Kuna vijana wawili waliuawa wakiwa wako stranded karibu na police station kutafuta minzi za usafiri waende sehemu zao walizokuwa wamewekwa. Waliposongea karibu na mlango wa police station wakapigwa marisasi wakauawa. Leo hii sisi kama Wakenya tutakuwa kweli tuko na uhuru wa kuishi Kenya tukiwa tunakaa hivyo tunavyopelekwa? Hizi ni enzi za giza za utawala wakati wa Moi. Tukifika mahali ukizungumza ushabebwa. Leo hii twazungumza twashika maiki namna hii, kuweza kuwa kuna probox nyuma. Lakini hayo hayatujalishi sisi, wengine tushalipa mochari kabla. Manake tunajua hayo mambo yanakuwa na yanaendelea. Sisi tunaomba Kenya na sisi wa Kenya wazalendo tukomaeni jamaa. Tusiwache hawa jamaa tunasema ati ni youth, ati Gen Z. Hata kina Raila pia walitoka kwa ma-Gen Z, kina James Orengo pia wamelitoka huko na wakawa wanapigania. Sisi sasa ndio kuwashika hawa mkono na kama kuwapa njia ya mawaidha na kuwapa mielekeo mengine wanakopotea, tuwape njia za kuelekeza mbele. Leo hii Gen Z hawa tunawasema ati ni Gen Z wa ukabila, siuoni ukabila. Manake kuna kila aina ya rangi, kuna kila aina ya dini kwenye grupu ya Gen Z. Kuna watu ambao wako ndani kwenye sehemu zote za serikali Gen Z ambazo wanaumia kama sisi wa Kenya wengine tunaoumia wa umri wao mkubwa wao. Kwa hivyo sisi tuangalie hili neno zito la haya matamshi yanayotolewa. Hiyo ni lugha ambayo inaweza kuchochea taifa kuu kwa sababu ya polisi na raia. Ukiweka uhasama huu na wewe ni waziri, kuwa polisi amchunge raia muone kama adui, na raia atakana polisi vipi? Hili ni swali la kizungumkuti kubwa sana. Watatuletea enzi zile, ukiona polisi wakimbia wajificha. Na sasa hii haitawezekana, manake sasa hata kwenye hiyo polisi pia kuna youth Gen Z. Na tumeona wengine pia walisaidiana na Gen Z kuandamana nao barabarani Nairobi, hao hao polisi. Kwa hivyo tuangalieni na uzito haya mambo tunayoyazungumza. Tusiekane mambo ya sijui 2027, 20 sijui 20 ngapi. Mimi hata nilikuwa nafikiria Bwana Kasongo leo tungesema tu aondoke, atuachie nafasi kwenye nchi hii. Sababu sisi tunazidi kuumia na yale yote zile ahadi ambazo alizokuwa amezileta, ndio hawa vijana wanazidi kuwa na machungu zaidi. Leo hii mtoto alikuwa akisoma university 70,000, sasa nakwenda nalipa 160,000. Sasa twenda wapi sisi kama Wakenya jamani? Hili taifa hili latuumiza sisi. Wengine tuna watoto wako shule, mtu baby class yuko hapo na tunaumia, tunalipa 6,000, wengine 5,000, na unaambiwa shule za serikali ni bure. Ukifika pale kwa mtoto kila leo uenda kwenye cyber tu wanunua vitu kichungu mzima, na hakuna ufadhili wowote ambao unaotoka. Pesa wamezichukua wameziweka wao mfukoni kwa wabunge, maseneta na magavana, mpaka uimbe nyimbo ya serikali ndio waambiwe chukua hii kidogo. Kwani Kenya sisi tunakuwa hatulipi tax ama tulipi ushuru? Kuangalia upande mmoja kusapoti huku unaambiwa wewe upewi. Leo hii mwingine akisimama gavana anaitetea sehemu nyingine wa Kenya anaambiwa wewe tunakutafutia kesi. Sasa huu utawala huu uenda wapi? Mheshimiwa Ruto, waliokupigia na wale ambao hawakukupigia wote umewatia kwenye kapu moja. Manake sote tuko kwenye giza, sote tuna matatizo, na hali ya mwingine ni hali ya mwingine. Kwa hivyo regesha zile ahadi zako kabla. Juzi juzi nimekuona ukizungumza ukitamka kuwa kweli ulitoa ahadi nyingi na hakuna kitu. Sasa hii miaka miwili hizi ahadi kweli utazitekeleza? Sisi twaomba bwana mheshimiwa, sisi pia tumechoka za taifa. Manake wewe kama una wazazi na sisi pia tuna wazazi. Wewe umechaguliwa kuwa kiongozi wa taifa, uangalie kwa mambo yote. Kwa polisi wawe na utendakazi wao wa usawa wa kimisingi ambao unaostahilika kukaa na raia. Ndio maana tukatengeza kikosi kinaitwa community police, ushirikiano wa polisi na raia. Leo hii kwa kitengo hiko kiko wapi? Mabalozi wa mitaa watambulikani, wazee wa mitaa watambulikani, wataka usalama gani kwenye taifa lionekane liwe? Kwa hayo yote tunasema Ruto must go.
Nafasi ni yako, ongea ukweli.
Wananchi hamjambo. Kwanza jambo nitaanza nalo ni kwa vijana wa Gen Z.
Wanaandamana kwa haki yao. Wajua Kenya, Ruto alikiingia katika rais alituahidi vitu vitatu. Aliahidi mama mboga, akaahidi kwanza vijana watapata kazi. Ni vijana ngapi wamepata kazi hapa Kenya? Hakuna. Saa hii ukienda kutafuta kibarua, usipotoka kutafuta maisha yako juu. Ruto unataka tena hati mwaka ujao tukuchague 10 tena. 10 nani atakupa? Hiyo ndo swali. Pili, vijana wanaumia. Wewe angalia vijana wengi wameuawa na polisi. Wewe ukiwa kama mzazi, kama wewe Ruto mzazi, unatarajia vijana kesho ndio watakupigia kura. Hawa vijana unawaua, kesho kutwa watachukua hili ndio watakupigia kura. Lakini sasa kama unawaua watarajia nini? Hii Kenya kwanza, kama umechoka tafadhali toka tu, achia watu wengine waendelee.
Hey! Inamgusa.
Achia Wakenya, achia watu wengine waendelee. Kama wewe umeshindwa na nafasi, achia watu wengine. Kuna watu wamesoma Ruto, kuna watu wanaumia, vijana wengi wameumia, wazazi wanalia huku na huku. Jana kuna mzazi wasema kwamba uliahidi utapata pesa, hizo pesa hawajafikia. Vijana wanaumia wa Kenya. Pili, Wakenya nyinyi wenyewe kwanza mwangalie watu wenye watasaidia Kenya, watakomboa Kenya. Msichague watu ambapo watafanya, wanaambia mtafanya kitu na watafanya. Tatu, nataka kumaliza nikisema hivi, Ruto must go. Hakuna kitu atafanya wa Kenya.
Amen.
Huu muda umebaki nao ni mchache. Huwezi niambia muda umebaki nao utafanyia wananchi maendeleo. Hakuna. Hakuna.
One time.
Mimi nimetoka juzi nikaenda kwa MCA Tononoka. What? Yuasema kwamba siwezi pata msaada mpaka nifuate gavana wangu wa Taita Taveta. Na niko na right ya kwenda anywhere nipate msaada. Inakuwaje leo unatembea serikali ya bottom up? Hii ndio bottom up and out bottom. Tataka tuelewe kama rais watarajia Wakenya wafanye nini? Kama kiongozi fanya mfano ndio tufuate mfano. Kama mwenyewe unaenda hivyo Wakenya watafanya vipi? Nasema hivi Ruto, wewe bwana kaa ukifikiria kama wewe mwenyewe, kama ni wewe unafanywa hivi ungesikiaje? Wazazi wanalia, walikupigia kura na wote waliokupigia kura walikuwa wanatarajia maendeleo, na hakuna hata maendeleo moja umetimiza. Hakuna. Ulituahidi kwamba vijana watapata kazi. Ni vijana wangapi wanalia Kenya hakuna kazi? Mimi mwenyewe ninapolia hapa sina kazi. Alafu watarajia kesho unasema ati vijana tukupigia kura. Ni vijana gani ati Kenya naona ya umoja? Hii ni umoja unatuleta? Hakuna umoja Kenya hii. Hakuna umoja Nyang'ombe kweli, hakuna umoja. Mimi kama Gen Z niko tayari hata kama kunishika unishika, lakini unafanya sivyo.
Sio vijana makofi. Amen. Mwingine, patie mzee mic. Na mbomoe, msiogope blue box. Mimi yenye nimeongea ikiwekwa Ruto kutoka Kenya leo. Anaanga Kenya.
Na sasa tunasemaje? Hii maandamano imeharibiwa na wanasiasa. Wao ndio maadui wakubwa wa maandamano, wanasiasa, lakini hawataki kukubali kwa sababu isiwe polisi ni adui wa mwananchi na isiwe mwananchi ni adui ya polisi. Hawa watu ni watoto wetu, ni mandugu zetu, ni wanjukuu wetu, hawa polisi hao. Kwa nini wao hawana imani na wananchi? Haiwezekani. Je, once watu wameenda maandamano, wamebeba matawi yao, kwa nini mnawapiga tear gas? Hii tear gas inapigwa ndiyo inaleta shida. Polisi anavaa hawe pale kuangalia mhalifu anaenda against maandamano, anamkamata. Ndio kazi yake hiyo. Hebu angalia kule Meru, yule wa OCS alikuwa katikati yao waandamanaji, wanatembea pamoja. Walimfanya nini wananchi? Kuna kitu walimfanya? Kwani yeye ni mtu kitu amevaa ni uniform? Yule ni mtu kama wewe? Ndio sababu nikasema hao ni watoto wetu, ni mandugu zetu, ni wajukuu wetu. Leo hii wanasiasa wanaingia ndani kwamba wapige, na hata wengine kulipa watu wapige. Sasa watu 40 na watu 1000 utawapiga vipi? Hao watu 1000 utawapiga namna gani? Hii maandamano hii Imekuwa ni vita. Hebu angalia wale watoto wadogo wamepigwa risasi miaka 15. Mtoto wa miaka 15 anaweza vunja mlango? Maanake polisi atasema pengine huyu mtoto alikuwa anavunja mlango. Anaweza vunja mlango yule mtoto? Mtoto wa miaka 15 hawezi vunja mlango. Je, walipigwa vipi? Na wewe polisi unaopiga watoto wadogo kama wale risasi, unawapigia nini? Na kila siku Nairobi watu wananyang'anywa vitu kila siku. Kwa nini wasipambane nao watu? So hii maandamano si hatia. Nasikia wengine wakisema ile ni kupu. Sasa ukisema ni kupu, nani alikuwa na risasi pale? Bunduki. Wajua kupu inafanywa na tuseme ni jeshi, kama ite tu vile ilikuwa. Lakini mwananchi kama anatoka nje, utasemaje hii ni mapinduzi? Huo msemo ni msemo mbaya sana, hausaidii huo. Yule mwananchi alitoka kutetea wenzao waliuliwa. Na tunajua maandamano waisi wanaingia ndani, na kuna wale wanalipwa waingie ndani kuharibu nini hii maandamano. Sababu imekuwa maandamano ni njia moja ya siasa, ya kwamba fulani akitoka utaona maandamano yatatoka, ama fulani akisema kuna maandamano utaona vile itatoka. Sasa ni kama njia moja ya siasa ambapo watu wako kwa hiyo siasa, lakini kwa sababu ya hao wabunge hawa, hebu angalia hao vijana waliingia kule mbungeni, kuna viongozi wako pale wamechaguliwa na wananchi, ambapo wao walikuwa na uwezo wa kuongoja wao na kuwatuliza na kuwapa maji ya kunywa na kuwatuliza na kuwaongelesha na wakaenda, lakini walikimbia. Je, pale ndani walikuta mbunge pale ndani yule alikuwa na wheelchair, walimfanya nini? Si walimsaidia kumtoa nje?
Hata Babu Owino walimsaidia.
Eh? Sasa hii kukimbia, mnakimbia nini? Ambapo wewe unajifanya ni mheshimiwa. Mheshimiwa umechaguliwa na watu 30,000, utakimbiaje watu 20? Unaogopa nini? Unaweza kuongelesha. Na kwa nini muwakimbie? Sababu nyinyi mnajua si watu wazuri. Sisi tulikuwa tunakaa Sharifu Nasiri. Sharifu Nasiri alikuwa karibu na rais. Sharifu Nasiri tunacheza ndumu na naye wapi? Pale uwanja wa Njoo. Anamwambia dereva wake, nenda njoo saa 12 unichukue. Sharifu Nasiri tunatoka naye tunakwenda kwa hoteli kukula, hakuna bodyguard. Leo wewe huwezi tembea peke yako. Unaogopa nini?
Mwizi.
Sababu wewe ni mwizi.
Wabunge ni wezi.
Ndio sababu unachungwa. Kwani ukishachaguliwa kwamba ni mheshimiwa huna haki ya kutembea peke yako, ukatoka pale ukaenda pale ukatoka ukaenda pale, haiwezekani. Mbona wakati huu tulikuwa tunaona mpaka watu ambayo ni majaji wanakuja sokoni hapa kununua vitu. Hapa soko hii mtu jaji peke yake na familia yake, hakuna bodyguard naye. Kumekuwaje kwamba huwezi tembea peke yako? Sababu wewe ni mwizi.
Maovu ile wamefanyia
Unaona sasa? So hii maneno mimi niliona msichana akiruka ile waya imewekwa kwa barabara aingie ndani. Nikaangalia vizuri nikaona huyu ni msichana kweli. Kama hii maneno yamefikia hapo, unaona hiyo ni maneno ya kawaida? Hiyo ni maneno ya kawaida hiyo? Hiyo si maneno ya kawaida. Hii serikali yataka ikae chini, wakae hata na wapinzani wao, wakae wote waangalie suluhu ya hii fujo na mauaji hii. Maanake imekuwa too much. Tusiongee tukisema wacha wapigwe. Hiyo si lugha ya kuongea. Polisi wanalipwa na pesa yetu. Hatukuwaandika waue watu. Polisi tuliwaandika walinde watu, walinde wananchi. Wewe mtu mmoja unakuwa na polisi 300. Mtu mmoja wewe. Hawa Wakenya wengine watalindwa na nini? Na kwa nini uwe na watu wengi namna hiyo? Ni sababu gani? Sababu unajua ni nini? Si ati kuwa hujui, unajua. Kwa hivyo hii serikali yataka ikae chini na iwache kusikiza mambo ya vijana.
Maanake kina Murkomen ni vijana tu. Ukimsikia vile anaongea ni kijana, hajakuwa mtu mzima. Kwanza waangalie kitu unatamka mbele za watu kwamba ile ni kupu. Kupu maanake nini? Ile mapinduzi ile tu tuliona, wataka kuniambia ndio ilikuwa ya juzi? Kwa nini utamke kitu kama hiyo? Kenya si nchi aina hiyo. Hayo maneno mnaingiza tu, Kenya si nchi aina hiyo. Na kama Kenya ni nchi aina hiyo, ingekuwa ishafanywa kitambo. Kwa hivyo serikali inataka ikae chini, iangalie marekebisho hii ya hii mauaji irekebishwe, na polisi wawe independent, si ati watumiwa na wanasiasa. Maanake wanasiasa wanatumia vibaya. Wao wanaambiwa fanye jambo ambaye stahili ufanye ukafanye, sababu ni command. Hiyo haifai. So kitu kilioko, achaneni na mambo ya milengo na kusema kuko hivi na hivi. Kila mtu anatakiwa afanye kazi yake. Kwanza wewe wakati huu unazunguka huku ukienda kuweka mkutano huku uongee, kazi utafanya saa ngapi mwanasiasa wewe? Wewe ngapi ulichaguliwa ufanyie watu kazi? Mbunge ulichaguliwa wa Kenya uwashughulikie mambo na sheria na kutunga maendeleo yanaweza kupeleka Wakenya mbele. Kama mnaweza kukaa masaa 3 kwa mbunge, masaa 5 unazungumzia mambo ya maandamano, hiyo ni kitu ya kuzungumzia almost 30 minutes na inawekwa sawa. Isiwe ni sababu, isikuwe sababu hiyo. Kwanza hao viongozi hao wa mbunge hao wafanye kazi yaonekane maeneo yao kule wametoka, si ati ni kukimbia wananchi wakijifanya wao ni wazuri na wao ndio wameleta hii shida yote hii. Ni wao. Kwani ni nani? Ni wao. Utalipaji wakora pesa waende wakapige wengine, halafu wewe unatarajiwa kuitwa mheshimiwa kwa njia gani? So hii maneno inataka yaangaliwe kikamilifu, si mambo na muzaa. Maanake mauaji na hiyo haitaendelea, inji ikae sawa, ni urongo. Hii ni umwagikaji wa damu, na kuna siku damu itamwagika kuwa na uzuri. Tuongee ile kitu iko. Unaona? Tulikuwa tunaambiwa sijui gavana wa Nairobi amelipa watu, tumeona watu na magogo. Sasa polisi kazi yake ni gani? Kama wewe mkoro utakuja na ngoko uingie pale, kuna mafunzo gani? Umefundishwa ya kundili na mob? Hauna. Ni ukora tu umepeleka pale, kukiwa hivi ndio mfunje duka. Hawa wenye magogo hawa ndio wanavunja duka. Kwani inavunjwa na nani? Ni wao. Kwa hivyo mambo kama hayo yatakayerekebishwe. Hata wakati wa corona tuliona mapolisi wakivunja duka wanachukua vitu. Si tuliona? Kwani hatukuona? Hii ni mambo haiwezi kupeleka taifa mbele. Watu waangalie mbinu zingine. Ni vipi nchi itakaa vizuri? Ukisema fulani akamatwe, fulani akamatwe, fulani atakamatwa kwa makosa gani? Wataka kuniambia watu wametoka kaunti zote hiyo 27 wamelipwa na watu? Kwani una pesa kiasi gani wewe? Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo kitu tunasema ni kwamba serikali ikae chini yaangalie mbinu, si hao vijana hao, vile itakaa ndio Kenya iweze kutengezeka. Si mambo na ati mtatumia bunduki ndio mtengeze Kenya. Watu wakitoka maandamano wapige risasi. Kila damu ikinuka mtu anakuwa mnyama, hawezi sikia. Kama msichana anaweza ruka ukuta akaingia ndani, mwanamke. Wewe unafikiriaje? Huyu mwanaume atakuwaje? Hii ni maneno nataka kuangaliwa kwa undani, si hivyo. Yangu ni hayo.